Ndoto ya wafu mara zote hutisha, lakini ndoto hii inafariji, maana namuona kila aina ya mtu wa historia mwenye sifa ya ushujaa. Pale yupo Aluta Amri Abeid akigani mashairi na wakongwe wenzake kina Sheikh Shaban Robert na wengineo. Huku namuona Mwalimu Nyerere na Abeid Karume wakijipongeza kwa kuasisi muungano unaitambulisha Tanzania yenye utu na mshikamano. Katika ndoto hii nasikia sauti yenye mvuto wa kumtoa nyoka pangoni. Inasikika kutoka umbali mrefu, lakini wote hapa inatuburudisha. Namuona Jomo Kenyatta, John Magufuli, Muammar Gaddafi, Samora Machel na Kwame Nkrumah wakitikisa kichwa, ishara ya kuguswa na sauti hii adhimu. Napiga hatua za kijasiri kuifata sauti hii. Bahati njema nakutana na Fatma binti Baraka, Bikidude mwenye upekee wake. Ananiita kwa ishara na msogelea, ananijuza kuwa huyo aimbaye ni mwanamama wa shoka mwenye kipawa adhimu na muasisi wa muziki wa taarab. Jina lake ni Siti binti Saad. Mwandishi ni Omar Zongo, mimi ni Eda Chikawa. Jina lake halisi aliitwa Mtumwa, sababu ya kuzaliwa katika zama hizo za utumwa. Kuna kabaila mmoja akampachika jina hili la Siti, na ndilo haswa linalomtambulisha kwenye vitabu vyote vya historia. Ni mwanamama ambaye ardhi ya Tanzania ilijivunia kuwa na mtu aina yake. Kupitia kipawa chake aliweza kubadilisha mitazamo ya wengi wa zama zake, ambao waliamini kuwa mwanamke ni kiumbe dhalili anayepaswa kukaa mbali na shughuli zote wafanyazo wanaume. Mfumo dume ulitawala hata kufanya dunia ikanuka harufu ya ukandamizaji wa wanawake, kunyima haki zao na kuwadunisha kwa kiwango cha kutisha. Mahusiano ya mwanamke wa Kizigua kutoka Tanga na mwanaume wa Kinyamwezi kutoka Tabora, Saad, ndiyo yalileta mtu aitwaye Siti. Inaelezwa kuwa wazazi wake hao licha ya kuwa na asili ya bara, lakini visiwani Zanzibari ndipo alipozaliwa. Siti alizaliwa katika familia yenye ukata, lakini mazazi yake yalionyesha nuru ya mafanikio mapema tu baada ya kuanza kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kuimba. Alipendelea kuimba mara zote alipokuwa akiuza vyungu vya mama yake. Sauti yake ilipaa hata kufika ng'ambo ya mbali, hivyo kuwajulisha wateja kuwa vyungu vya kina Mtumwa vinapitishwa. Halafu yupo mtu mmoja amevaa cheni kubwa shingoni, suruali kashusha chini makalioni, anaongea midomo aking'atang'ata, madai yake ni msanii wa kuimba. Bro, kausha, kuna watu walikuwa wanaimba kwenye hii dunia. Mmoja wao ni huyu Bibi Siti. Katika zama zake alifananishwa kuwa na mapafu yenye nguvu kama simba kutokana na uwezo wake wa kupaza sauti na kufika mbali sana bila kuachia pumzi. Unajua watu wa zamani, moja ya vitu ambavyo walishindwa sana kuvizingatia ni kumpa elimu mtoto wa kike. Nina hakika kama wangetoa kipaumbele kwa watu hawa, basi hii dunia ya sasa tunaiona ya maendeleo ingekuwa ni mara mbili yake. Bi Siti alipoona jamii yake haina mpango wala fikra za kumsomesha elimu ya dunia wala ile ya ahera, akaona ni bora akajaribu maisha yake mjini. Hii ilikuwa ni mwaka 1911. Ujio wake wa mjini ulikuwa na neema, kwani alikutana na bwana mmoja wa kundi la muziki wa taarabu la Nadi Ikhwan Safaa aliyeitwa Mohsin Ali. Kundi hili pekee la muziki kwa kipindi hicho lilikuwa limeanzishwa na Sultani Mlabata, bwana mkubwa Said Bargash Said. Kutokana na kipaji kikubwa alichonacho Bi Siti, Mohsin akaona ni vema amfundishe kutumia vyombo na kuimba zaidi kabla ya kuwaambia wenzake kuhusu mwanamama huyo. Enzi hizo mwanamke kushiriki kazi ya bendi na kuimba ilikuwa ni aibu kubwa na laana, maana ilitafsiriwa kuwa ni uhuni tu, na Ikhwan Safaa ilikuwa ni bendi inayojumuisha wanaume peke yake. Sasa swali gumu likawa ni je, itakuwaje Siti mwanamke mwenye kipaji ajiunge na bendi? Hata hivyo, Mohsin hakupata sana shida. Kipaji cha Siti kiliwashawishi wote na kujikuta wakikubali kufanya naye kazi. Safari ya mafanikio makubwa ya Siti bin Saad ikaanzia hapa. Sasa Ikhwan Safaa ikawa ina mwanamke mmoja ni moto wa kuotea mbali katika uimbaji. Unaambiwa bendi ikaanza kupata mialiko mingi kutoka kwa sultani na matajiri wengine wa Kiarabu. Katika maharusi na sherehe zingine mbalimbali ndio usiseme. Kuna nyakati zilifika ikawa wazi kabisa sherehe haiwezi kufana kama Bi Siti Saad hayupo kutumbuiza. Sijui lakini kama tunaelewana jamani. Ni hivi, Siti bin Saad alikuwa ni moto wa kuotea mbali na jina lake lilivuma kwa haraka sana hadi nje ya mipaka ya nchi na dunia yote ikamtambua. Kufika hapa hakukuwa tena na sababu ya kuacha kumfananisha mwanamama huyu na Umm Kulthum, Mwimbaji mahiri wa kike aliyetamba wakati huo kutoka Misri. Kama nilivyosema, moto wa Siti ulikuwa si wa kuusogelea karibu. Mwaka 1928, kampuni ya kurekodi muziki ya Columbia and His Master's Voice yenye makazi yake Mumbai, India, ilisikia umaarufu wa Siti bint Saad na hivyo ikamwalika yeye pamoja na kundi lake kwenda kurekodi kwa lugha ya Kiswahili ili kujaribu kama muziki wake utauzika. Kampuni ile haikuweza kuamini jinsi muziki ule ulivyouzika kwa kasi kubwa, kwani wastani wa santuri 900 ziliweza kuuzika katika kipindi cha miaka miwili ya mwanzo, na hadi kufikia 1931 santuri 72,000 zilikuwa zimeuzwa. Kutokana na kusambaa kwa santuri hizi, umaarufu wa Siti ulizidi maradufu. Watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walikuwa wakija Zanzibari kuja kumuona. Mambo yalizidi kuwa mazuri kwa Siti hadi ikafikia hatua kampuni ya kurekodi ya Columbia kuamua kujenga studio ya kurekodi muziki pale pale Zanzibari maalum kwa ajili ya Siti bint Saad. Utanipa jibu mwenyewe kwa karne hii ya leo, anakuja nani kichwani mwako wakati kisa cha mwanamama huyu kikiendelea kukufikia? Unaambiwa figisu figisu, husda na uzandiki, ukaanza kumshukia Siti. Unajua Waafrika sijui tupoje. Mtu akianza kufanikiwa, badala ya kuwaza namna gani kumsaidia ili afanikiwe zaidi, huwa tunawaza jinsi gani tumzuilie ili asifanikiwe zaidi. Hata zama za kina Bi Siti watu hawa walijitokeza na wengine wakashindwa kujizuia, wakamwandikia mashairi yenye vijembe vya kukatisha tamaa kwenye nyimbo zao. Walitumia kigezo cha mvuto kumdhoofisha mwanamama huyu. Na nukuu vipande vya mashairi ambavyo vilikuwa kama msumari wa moto kwenye mtima wa Bi Siti. Siti binti Saad kawa mtulini, kaja mjini na kaniki chini, kama si sauti angekula nini? Dongo hili liliporushwa kwa Bi Siti, walidhani labda lingeweza kuwa silaha kubwa itakayomwangusha na asiendelee na kazi zake, lakini sivyo. Walikuwa na bahati mbaya sana hawa watu, maana majibu walioyapata nina uhakika walitafuta dawa tatu kupoza maumivu. Bi Siti aliwajibu hivi: si hoja uzuri na sura jamali, kuwa mtukufu na jadi kebeli, hasara ya mtu kukosa akili. Kwa kujibu shambulio hilo kwa namna yake, aliwafunga midomo wale wote waliokuwa wakimletea chokochoko. Siti pia alikuwa ni mwanamke wa kwanza mwanaharakati katika kipindi chake. Alitetea wanawake na wanyonge kwa ujumla, kwani katika kipindi chake watu matajiri walikuwa wakiwaonea masikini, na walipofikishwa mbele ya haki waliweza kutoa hongo na kuachiwa huru. Halafu wewe uliyeshitaki ndiye unayefungwa. Utunzi wake wa wimbo wa Kijiti ulimpatia sifa kubwa, kwani ulikuwa ukielezea kisa cha kweli kilichomkuta mwanamke mmoja mgeni kutoka bara. Mwanamke huyu alipofika alikutana na tajiri mmoja ambaye alijifanya amempenda, hivyo akamchukua na kulala naye, halafu baadaye akamuua. Tajiri yule alishtakiwa, na bahati nzuri walikuwepo mashahidi wawili walioshuhudia tukio lile, lakini kwa vile ni tajiri alitoa pesa na kesi yake ikawageukia wale mashahidi na kufungwa. Siti akatoa wimbo huu: tazameni tazameni, eti alofanya kijiti, kumchukua mgeni, kumcheza foliti, kenda naye maguguni, kamrejesha maiti. Siti aliendelea kumwambia katika nyimbo zake kwamba asije thubutu kwenda Dar es Salaam, kwa maana watu wenye hasira wanamsubiri na wameapa kwa ajili yake. Siti aliendelea na shughuli yake ya muziki hadi uzeeni. Muda mfupi kabla ya kifo chake, alikutana na mwandishi maarufu na mwanamashairi Shaban Robert, ambaye alimhoji na kuweza kuandika wasifu wake katika kitabu alichokiita Wasifu wa Siti bint Saad. Wasifu huu unaonekana kuwa ndio bora zaidi uliowahi kuandikwa katika fasihi ya Tanzania. Kitabu hiki kinatumika kufundisha shule za sekondari za Tanzania. Tarehe 8 Julai 1950, Siti bint Saad alifariki dunia na kuacha pengo kubwa katika fani ya taarab. Ingawa pengo hilo aliwezi kuzibika, lakini kuna watu wengi walioweza kuibuka na umaarufu wa kuimba taarabu kupitia kwake. Mfano hai ni Bi Kidude. Hata baada ya kifo chake, jina lake bado linatumika sana kama kielelezo cha ushujaa wake. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimetumia jina lake kulipa jina gazeti la chama chao Sauti ya Siti. Hadi leo hii Siti hutumika kama kipimo cha kufundishia uimbaji wa taarab, na anakumbukwa katika historia yake ya kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kurekodi muziki katika santuri. Nilisema mwanzo jamani, ndoto za wafu zinatisha mno, lakini ndoto hii ni nzuri na njema.
Ndoto ya kuwaota watu mashuhuri walioacha historia tukufu na mchango yakinifu. Peponi yawe makazi, malipo yawe ya wazi, ujira wa yenu kazi awatunuku azizi. Dua yangu iyo mwangaza katika nyumba yako ya milele Siti. Hakika ya sote marejeo ni huko, maana sote ni wajalali. Naitwa Eda Chikawa.